Labda Sheikh Shaban, kwa kuanzia swala la kwanza ambalo limeulizwa, anauliza muulizaji kwamba
Naam. Naam.
hii hukumu ya ambaye anataka kuchinja, ametiania kuchinja kwamba amezuiliwa au hatakiwi kwamba kukata, kuna vitu avifanye kama kukata kucha na kukata nywele.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anauliza kwamba hii hukumu inakwenda kwa yule ambaye katiania au yule anayekamata kisu kuchinja. Yani kwamba kuna mtu yani yeye ametiania akampa mtu pesa yani amchinjie, lakini yeye hawezi kuchinja. Kwa hivyo hii hukumu inakwenda kwa yule mchinjaji aliyekamata kisu au yule ambaye katiania akatoa pesa.
Naam. Kwanza kabisa jambo hili limethibiti katika sunna, katika hadithi sahihi ya kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakapoingia mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhahi an yadhbaha an yanhara, na akataka mmoja wenu kuchinja, kwa maana akawa amekusudia mmoja wenu tokea pale ambapo ndio unaingia mwezi wa Dhulhijja, kwa maana mwisho wa mwezi wa Dhulqaada pale ikiingia Dhulhijja tu, na akawa ana nia ya kuchinja tayari, kwa maana kuchinja mnyama siku ya mwezi 10, basi asiondoshe chochote katika kucha zake wala katika nywele zake.
Ndio. Sallallahu. Ndio. Ndio. Naam.
Itakuja swala sasa kwamba nani ambaye anajizuia?
Naam.
Je, anayekatazwa kuondosha kucha au nywele ni yule ambaye mmiliki yule mnyama aliyenunua kwa pesa zake mwenyewe, au ni yule ambaye amewakilishwa kusimamia zoezi la kuchinja au kuchinja yeye mwenyewe?
Ndio.
Anayehutubiwa katika maelezo haya ni yule ambaye anamiliki yule mnyama. Kwa hivyo yule ndiye ambaye anatakiwa yeye ajizuie, asiondoshe kucha wala nywele zake mpaka siku ya kuchinjwa mnyama wake. Kwa hivyo ama yule ambaye ametumwa pengine kama wakala wa usimamizi kwa niaba ya yule mmiliki, au mtu ambaye kazi yake ni mchinjaji wa wanyama, yuko katika machinjio kule, yeye kazi yake ni kuchinja wanyama watu, yeye hukumu ile haimhusu kwa sababu huyo si mwenye mnyama,
Ndio. Naam. Labda na yeye yule mchinjaji atie nia ya kuchinja.
mnyama wake si mnyama mwenzake.
Naam, mnyama wake.
Naam. Akimetia nia kuchinja mnyama wake yeye mwenye mchinjaji atajizuia kwa sababu ya kuwa anataka kuchinja mnyama wake mwenyewe.
Naam. Naam. Wake mwenyewe. Naam.
Ama mnyama wa aliyemwakilisha, hiyo kwake haitoingia katika hukumu hiyo.
Naam.
Kwa hivyo yeye anaweza kukata nywele akapunguza, mithali kwamba anaruhusika kukata nywele tokea asili yake.
Naam.